Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii, Bodi na wakuu wa mashirika ya TANAPA na TAWA kutumia ipasavyo misaada ambayo inatolewa na serikali ya Ujerumani kupitia msaada wa dharura wa uboreshaji wa shughuli za uhifadhi wa utalii. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii, Bodi na wakuu wa mashirika ya TANAPA na TAWA kutumia ipasavyo misaada ambayo inatolewa na serikali ya Ujerumani kupitia msaada wa dharura wa uboreshaji wa shughuli za uhifadhi wa utalii. Majaliwa ametoa maelekezo hayo mara baada ya kupokea msaada wa magari 51 kutoka serikali ya Ujerumani katika hafla iliyofanyika kwenye kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Amesema magari hayo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa msaada wa dharura wa uboreshaji wa shughuli za uhifadhi wa utalii Tanzania katika hifadhi ya taifa Serengeti, Nyerere na Pori la Akiba Selous wenye thamani ya Euro milioni 20 sawa na shilingi bilioni 56. Waziri Mkuu anaishukuru serikali ya Ujerumani kwa kuunga mkono shughuli za utalii hapa nchini.
Serikali ya Tanzania inathamini sana na kutambua uungwaji mkono na serikali ya Ujerumani kupitia msaada wa dharura wa uboreshaji wa shughuli za uhifadhi wa utalii Tanzania wenye thamani ya Euro milioni 20. Mikataba ya utekelezaji wa mradi huu ilisainiwa mwezi Oktoba mwaka 2021 na kwa sasa inatekelezwa kwa pamoja kati ya TANAPA, TAWA na shirika lisilo la serikali la Frankfurt Zoological Society kupitia Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW. Na lengo la msaada huu ni kusaidia shughuli muhimu za uhifadhi na utalii katika hifadhi ya taifa za Serengeti, Nyerere na Pori la Akiba la Selous ili kupunguza athari zilizosababishwa na janga la Uviko 19 kwenye utalii, lakini pia uhifadhi. Na jambo la uhifadhi, jambo linalosababisha kadhia kubwa sana katika mapato yatokanayo na sekta ya maliasili
Majaliwa amesema miradi hiyo sio tu inaimarisha uhusiano uliopo kati ya serikali hizo mbili katika kusaidia sekta mbalimbali, bali pia ni jukwaa muhimu la kuimarisha ushirikiano wa siku zijazo kati ya Tanzania na Ujerumani kwa ajili ya kusaidia uhifadhi wa bayoanuai kwenye mifumo ikolojia ya maeneo ya hifadhi za taifa. Kwa upande wake, balozi wa Ujerumani nchini, Balozi Regine Hess, ameahidi kuwa serikali yao itaendelea kushirikiana na Tanzania katika kuhakikisha kuna kuwa na uhifadhi endelevu.
ambavyo tayari imeshakabidhi kupitia mradi huu wa msaada wa dharura. Jumla ya magari 51 yamenunuliwa kama sehemu ya utekelezaji wa mradi huu kwa ajili ya kusaidia shughuli za uhifadhi na utalii katika hifadhi hizi tatu: Serengeti, Nyerere na Pori la Akiba. Hivyo tutashuhudia kupungua kwa kiwango kikubwa cha uhaba wa vitendea kazi. Hivyo ni muhimu sana hifadhi husika kupanga mpango mzuri wa matumizi haya ya magari haya ili yalete manufaa. Moja, kuhakikisha kwamba tunafanya patrol za kutosha kuweza kuwazuia wawindaji haramu. Lakini mbili, kuingia kwa mifugo holela kwenye hifadhi, jambo ambalo sasa jana tumewaambia wafugaji waache kuingiza mifugo kwenye maeneo ya hifadhi. Nachukua nafasi hii kutoa maelekezo kwa Wizara ya Maliasili sasa na Utalii pamoja na bodi na wakuu wote wa mashirika haya ya TANAPA, TAWA, lakini pia hata TFS kuhakikisha kwamba msaada huu wa vitendea kazi unaenda kufanya kazi zilizokusudiwa na uhifadhi wa maliasili na utalii, na kwamba vitendea hivi visitumike kwa namna nyingine nje ya miongozo itakayotolewa na wizara. Tunatambua kwamba hii TFS haipandi, lakini vyombo walivyo navyo vitumike katika kulinda na maeneo yetu.
Naye Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amesema utekelezaji wa mradi huo utaendelea kuimarisha shughuli za uhifadhi na utalii nchini, ikiwa ni pamoja na kuimarisha doria kwenye maeneo yaliyoainishwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu mpaka sasa umewezesha kuendelea kwa shughuli za uhifadhi kwenye maeneo haya matatu kama nilivyosema awali, Selous, Serengeti na Nyerere, ikiwemo kuimarisha ulinzi na usalama kwa kugharamia vifaa vya doria kwa askari, Ununuzi wa magari 51, ununuzi wa ndege ambayo imelenga msaada kwenye shughuli za doria za anga na matengenezo ya jumla ya magari 104. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali na kuwezesha upatikanaji wa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, na tozo zote za serikali kwa vifaa na huduma zinazogharamiwa kupitia mradi huu. Serikali imetoa exemption, hivyo kuwezesha kuendelea kwa utekelezaji wake bila mkwamo na fedha zaidi kuelekezwa kwenye shughuli zilizoidhinishwa. Napenda kukuhakikishia wewe pamoja na balozi kuwa fedha zilizotengwa kwenye mradi huu zitatumika katika kuboresha na kuimarisha juhudi za uhifadhi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Misaada hii inathaminiwa sana na wizara yangu na nikuhakikishie kwamba itaendelea kusimamiwa ipasavyo.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.